Mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Baraka Kihoza wa kanisa la VCC Victory Celebration Center chini ya dhehebu la Calvary Assemblies of God, kanisa lililoko mjini Dodoma, eneo la Image, Kikuyu East. Na wakati huu ningependa nikushirikishe kidogo neno la Bwana ambalo ninaamini ya kwamba litakusaidia na limenisaidia mimi na wewe linaweza likakusaidia. Biblia katika Zaburi sura ya 37 mstari wa 4 inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Hakuna kitu kizuri kama sisi tuliomwamini Mungu, ambao tunajua ya kwamba Mungu anajibu na anasikia maombi pale ambapo anakuwa amefanya mambo tunayomwambia afanye. Lakini nataka tu nishirikiane na wewe kidogo njia rahisi sana ya kusababisha Mungu aweze kutenda yale tunamwomba atende. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukawa unahitaji kitu fulani, lakini kile unakitaka mbele za Mungu sio hitaji hasa. Na wakati mwingine unaweza ukawa unafanya maombi, na ninaongea na watu ambao yawezekana umekwisha kufanya maombi sana, lakini unakuta wakati mwingine hujapokea haja ya moyo wako. Biblia inatoa majibu hapa, inasema utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Kwa hiyo kama nina haja za moyo, ninapojifurahisha kwa Mungu wangu, lazima nipatie zile haja za moyo wangu. Namna gani naweza kujifurahisha kwa Bwana? Pale ninapokuwa mtu wa kufanya maombi, ninapokuwa mtiifu mbele za Bwana, pale ninapokuwa ni mtu wa neno, pale ninapofanya mapenzi ya Mungu, ninapomweka Mungu wa kwanza. Kuna kitu huwa tunasema first things first, mambo ya kwanza kwanza, yaani yale ya kwanza ndio yanatangulia. Mungu akiona ya kwamba tumeyaweka mambo ya kwanza yawe ya kwanza, hata yale mengine tunayoyahitaji Mungu anatupatia. Kwa anasema utajifurahisha kwa Bwana na atakupa haja za moyo wako. Wakati mwingine hata kama hujaombea jambo fulani, unashangaa tu Mungu anakupatia. Kwa nini? Kwa sababu umeufurahisha moyo wa Bwana. Hakuna mtu anaweza akafurahisha moyo wa Mungu halafu Mungu akamsahau. Hawezi. Mungu atakukumbuka, na akikukumbuka shetani anakusahau. Haiwezekani Mungu akukumbuke wakati huo huo shetani akukumbuke. Haiwezekani. Ama Mungu amekukumbuka ama amekusahau. Kama amekukumbuka shetani lazima kusahau. Kama hajakukumbuka labda unakumbukwa na shetani. Lakini na habari njema ya kwamba ukijifurahisha kwa Bwana, haja za moyo wako anakupatia. Uwe mtu wa neno la Mungu, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kuhudhuria ibada, uwe mtu wa kupenda kujifunza, kwa sababu watu wanaojifunza huwa tunasema namna hii, the teachable are reachable. Kama wewe ni mtu unayefundishika, ni rahisi kukufikika, na Mungu mwenyewe anakuwa mwepesi kukufikia kwa sababu ni mtu wa kujifunza. You stop learning, you stop growing. Unapokoma kujifunza, unakoma kukua, na ni muhimu sana kukua, kwa sababu kama haukui, sasa manake sio kiumbe hai. Kiumbe hai kina sifa ya kukua, pia kina sifa ya kufa. Sasa kwa sababu tuko hai, tunatakiwa tuwe na sifa ya kukua. Kwa sababu hiyo ni vizuri kuendelea kujifunza ili lile neno ambalo linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa lisiweze kutimia kwetu, ili tusiweze kuangamizwa, hata kama ni mtu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu, hajasema wa shetani, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tuwe na maarifa ya neno la Mungu. Tukiwa na maarifa ya neno la Mungu, Mungu anaweza kafanya kazi pamoja na sisi. Mungu anatenda kazi sawa sana vile tunavyomjua. Ndio maana Biblia katika Daniel sura ya 11:32 anasema ya kwamba wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watatenda mambo makuu kwa sababu wamemjua Mungu. Na sehemu nyingine anasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa ile tu kumjua Mungu, sawa sana ile Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, ile tu kumjua Mungu na tunamjua kupitia neno lake, mema yanatujia. Kwa mpendwa mtazamaji, nilikuwa nataka ni share na wewe, nikushirikishe tu maneno haya mafupi ya kwamba yawezekana umeomba kwa muda mrefu, yawezekana umetamani Mungu afanye mambo kwa muda mrefu, lakini sasa nakupatia njia nyingine ambayo ni rahisi. Forget about what you have been praying for. Achana na yale ambayo umekuwa ukiombea. Yawezekana umeshaomba na Mungu alikuwa anasikia. Sasa mfurahishe Mungu, jifurahishe kwa Bwana, furahisha moyo wa Bwana kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Utashangaa hata yale mambo hujaombea Mungu anatenda. Kuna andiko nataka nimalizie nalo katika Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Anazungumza kitu fulani cha ajabu sana. Pale anazungumza kwa habari ya Ayubu alipowaombea ndugu zake, rafiki zake. Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu Kwa sababu tu aliwaombea wenzake. Kwa kuwatanguliza watu wengine, Mungu anaona sababu kwa nini akubariki, kwa nini akujibu maombi yako, kwa nini akusaidie. Kwa tumweke Mungu wa kwanza kama Biblia inavyosema katika Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo mengine yote mtazidishiwa. Mengine yanakuja kama mazidisho. Kuanzia leo, weka utaratibu wa kuwa unampendeza Mungu, unapendeza moyo wa Bwana, unajifurahisha kwa Bwana. Bwana atakupa haja za moyo wako. Unataka kuolewa, Bwana atasababisha mwanamume aje kwa sababu umefurahisha moyo wa Bwana. Unataka kuoa, hali kadhalika itakuwa namna hiyo kwa sababu umefurahisha moyo wa Bwana. Mungu atakuinua kwa sababu tu umemwinua yeye na umejifurahisha kwake. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu akutendee sawa sana vile ambavyo umesikia, iwe kwako hivyo. Amini tu, yote yanawezekana. Ubarikiwe na Bwana. Amen.